Afutaka machozi ya wanaolia wote, ni mtetezi wa wanyonge, mfariji mwema. Huyu Yesu namupenda sana, anasikiaka maombi, namupenda sana, ni Mungu wangu.
Wazai papa Bonane na mwenye anakuazika bote wanakosa, hauna problème. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kupepea tu kwenye unekala upepe hivi tu na mkono upepe bien, s'il vous plaît, usipepee hivi, pepea bien sa mwenye uko mzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi njo batu wanaokoka wanapepeaka hivi papa. Hivi njo bana tunapashwa pepea, tuko mbele ya Yesu Kristo, tuko mbele ya mfalme, tuko wana wa ufalme, tunapashwa kupepea bien. Juu hatuna problème na mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo manabii wa uongo mkingaliki na shida na mie, ndarudia tu hapa niwatoboe bien, niwatie nje, niwaexpose. Juu mimi nabajua manabii ya bongo, mimi nabajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi najua manabii ya bongo, mimi najua, na kila mtoto wa Mungu anapashwa jua manabii wa uongo, anapashwa jua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu tutajua manabii wa uongo kupitia neno la Mungu. Kama tunalo neno la Mungu, tutawajua manabii wa uongo. Eske nabii wa uongo anaweza kia tabiri mkanisa ya watoto ya Mungu biko? Haiwezekani. Nabii wa bongo anatabiriaka mkanisa ya wapagani. Juu bote hakuna mwenyeko na neno la Mungu mule. Haleluya. Me mukanisa yenye muko neno la Mungu, nabii wa bongo hawezi fiotola, hawezi fungula kinywa yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu pale neno la Mungu ndio mwangaza, na nabii anatabiri kupitia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo manabii wa uongo mkingaliki na shida na mie, ndabaatake tu, niku TikTok ndabaatake, niku Facebook ndabaatake, ni mu maeglize ndaatake, juu na mi peke ni nabii. Haleluya. Hatuwezi acha watu kona kia danganya watoto ya Mungu vile. Biblia inasema watakuja wengi, watawadanganya wengi na kuwa nani? Na kuwapoteza. Eske shi tutaruhusu watu wapoteze watoto wa Mungu na tuko naona? Hatutaitika ile. Ndio maana tunapaswa kusimama ne fiske tu dénoncer, tutie kazi zao nje. Haleluya. Na kila mtu ambaye ni nabii wa bongo akisikia niko nasema hivi anaanza sirika. Anaanza sirika. Jua anajua kama tunaanza tosha kazi zake nje. Lakini nabii wa Mungu anafurahi sababu anapenda kweli. Na Yohana 17:17 inasema tutakase watu na kweli, na neno la Mungu njoo nini papa? Neno la Mungu njoo kweli. Bwana pewe sifa sana. Lakini papa Bonane, Mungu muumbaji wa mbingu na dunia anaweza tetela saka suku. Mama, muumbaji wa mbingu na dunia anaweza tetela saka suku. Niko nasema vitu ya bina hata maana. Mungu muumbaji wa mbingu na dunia papa, mwenye aliumbaka mbingu kwa neno, akasema nuru iwe na ikakuwa, giza iwe na ikakuwa. Biblia inasema akatenganisha nuru na giza. Mungu wa nguvu, Mungu mwenye kunaponya kanseri anaweza tetela saka suku. Neno moja ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha maisha yangu yote pasta. Neno moja akisema aiwe. Akisema neno Mungu moja papa Bonane, bitu yako yote vina changer. Chu papa Mandevu alisema neno moja. Neno yake ina nguvu kupita hata bomba atomiki. Neno ya Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunayo sababu ya kusimama hapa kudenonse manabii wa uongo, kuwaexpose, kuwatia nje na kuonesha strategie zao gisi wanafanyaka. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona atakuya hivi anakuambia, lakini nipatie kwanza situation ya unyumba yako. Damu ya vita, nipatie kwa situation ya ndoa yako. Biko hai. We melona pendeza damu ya vita, upako wa Mungu uko juu yako kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi sio kama munaona eh.
Mimi naona vile naona anakuwa wa mupya siku ya leo tena. Mafuta mabichi. Haleluya. Amen. Ndio kisi manabii ya bongo utasikia na kia penye anaweza kuambia. Niambie kwa situation ya nyumba yako Papa Isaac. Biko hai. Wewe unazambia no mchakazi mtumishi wa Mungu. Hii masiku kabisa bibi yangu haiko naniheshimia tena mama pastor. Mtumishi wa Mungu. Hii masiku bwanangu aishaanza toka nje ya ndoa sana. Bwanangu hatusikilizane tena mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, masiku batoto yangu waisha kwa washindikana. Haliko tena banasikia. Eske wenye unaanza détailler maisha yako mbele ya nabii? Oro inabidi nabii njoo adétailler maisha yako bila wewe uyasema hata kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Juu nabii mwenye iko sanse iko ndani yake ni Mungu wa majeshi. Mwenye anajua hesabu ya nywele yangu yote. Ndio mwenye iko nasema ile saa pale. Ni kusema unapofika mbele ya nabii, haisha kutambua pia na anajua mimi nakuleta. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndio nabii wa Mungu anasemaka vile. Nabii wa Mungu asikia anaanza kuuliza? Hapana. Nabii wa Mungu nafika anaanza kuambia. Hata kabla hujafika, nabii wa Mungu aishapata sinyale panakuya mtu mmoja. Mama fulani anakuja. Na ule mama anakuja anavala hivi na keki inamleta hivi. Na anaweza hata kuinformer ba protocole ya kwa peko mama fulani anakuja. Na, ni Mungu anaonaka vyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nabii wa batu na baba nabii ya bongo ndio utasikia anaanza kukuuliza. Eske situation ya maisha yako ipo, situation ya ndoa yako ipo, lakini dada Dolphine. Sasa huyu ni Mungu gani mwana anataka mimi ndio nimwambie? Haiko Mungu ule. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Eske tunaweza tena pepea hata hivi? Pepea na nguvu na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo manabii wa uongo mwa hii kanisa hawatapata soko. Manabii wa kweli ndio watapata soko hapa pastor. Na mwa kanisa yetu tunapenda unabii. Shie tuko na lazima Mungu aseme mama. Kama nyinyi hamuna lazima Mungu aseme vinabaona. Mie niko na lazima Mungu aseme. Me ikuwe yeye ndio mwenye anasema, ikuwe papa ndio mwanasema, juu akisema ndekala hata chini mama kiongozi. Kama papa ndio kunasema hata kulala chini ndalala chini. Juu niko na haja baba yangu aseme. Aseme na mie neno moja. Juu maisha yangu ibadilike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kivumbua kama ni mtu mmoja mwenye kuna anakuya anaanza sema sema na mimi, nitasimamiza ile unabii kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na pale mimi sipinge unabii juu uongo haiko unabii. Nikipinga uongo siapinga unabii juu Biblia inasema tusipinge unabii. Lakini tufanye nini? Tuchunguze unabii. Sasa mtumishi wa Mungu, ukishachunguza kitu unavumbua kama hiyo kitu ni uongo, utaitika? Si mnasikia jinsi Mungu anasema tusipinge unabii, lakini or mu français ukishasikia mais inakuya, unaweza kusema no, j'aime cette femme, je l'aime tellement, j'aime cette femme moi, mais papa inaanile vyote vile vile ulisema j'aime cette femme. Bwana Yesu apewe sifa sana. Eske tuko tunasikilizana? Biblia inasema tusipinge unabii, lakini tufanye nini? Tujaribu unabii. Sikuwa napenda nizungumzie hii sujet. Tu niko na neno lingine fupi nataka tuongee leo. Mungu amenipatia. Na amenipa hii neno mugari. Sasa tuko tunakia na mvule kwa nyeshi. Amen, amen. Na tunapochunguza unabii, tukivumbua kwa ni ya bongo, tunayo sababu maelfu ya kuipinga na kuikataa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu hatuna lazima ya unabii ya bongo, tuna lazima ya unabii unaotoka mbinguni. Na wakati Yesu alipokutana na huyo mwanamke Msamaria akamwambia nipatie maji ya kunywa. Huyo mama akamwambia we ni Myahudi na mimi ni Msamaria, tufanye nini? Hatuchangani. Yesu akamwambia ungejua mwenyeko na kulomba mama, ungemwambia kupatie maji ya uzima. Juu na ukikunywa kwa hii maji hautasikiaka kiu tena. Ule mwanamke sema hii maji yenyewe mimi sitasikiaka kiu tena. Ndio maji ya aina gani? Nipatie basi kwa ile maji na mimi nikunywe. Yesu akamwambia na mbele nikupatie kwa maji, Wende kwanza ulete bwana yako. Kumsani wapatiwe na bwana wako hii maji ya kunywa, nyama utasikia tena kiu. Ule mwanamke akaangalia Yesu akamwambia, no, mimi sina bwana. Sina bwana. Yesu akamwambia, unasema kweli. Twende munifuate bien na mwangalie sura yangu gisi tuko tunaenda. Yesu akaangalia yule mwanamke akamwambia, unasema kweli. Ulikuwa na mabwana tano na wote walikuwa msilence tulikuwa nini? Kwanza sambo ni heshima, sambo ni heshima hata. Juu sambo iko rekoni. Amen. Donc wale ni wa Mario. Ba Mario. Donc anaishi na huyu bwana, anaachana naye. Anaishi na huyu batano wote. Yesu akamwambia ulikuwa na watano na wote hakukuwa wako. Na hivyo uko na mwingine wa sita. Naye haiko wako. Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu, ule mama akaishiwa. Akamwambia Yesu, uko nabii wewe. Uko nabii. Eske Yesu alijipresente kama ni nabii? Hatuna lazima ukuye uko na tupresente kama uko nabii. Ah ah. Huduma yenye iko uko nafanya itatuonesha kwa huyu mtu ni chombo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huduma ambao uko nafanya inatuoneshaka we uko mtu gani. Haiko mpaka ukuye unasema mimi niko nabii, mimi niko prophet. Eske tuko tuna lazima kujua ile? Tuko na lazima ya kuona Mungu anafanya kazi ndani yako. Pale tutasema huyu mama chombo. Ah, huyu baba chombo iko hapo. Mtumishi wa Mungu huyu, mjakazi wa Mungu huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa tu entre parenthèses, tunaingia msomo wetu ya leo. Ningaliki ndarudilia ile somo siku nyingine, mchungaji akinipanga kwa neema ya Mungu tutaizungumzia bien. Amen. Tutaona nabii ni wa aina gani? Nabii utamjua namna gani? Kisha hakuna tena mwatatabiria bongo mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikuwa unapatia nabii wa bongo masikio, ni uko ni sawa uko wasikiliza shetani. Ni sawa uko unapoteza muda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Oro sie kanisa la Mungu hatuna hiyo muda ya kupoteza. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia 48 sura ya 10. Yeremia 48 sura ya 10. Tuingie kwa neno yetu mbio mbio. Twende tumalize. Ndakuwa haraka wa ndugu, mnisamee. Mtu mmoja tusomee Yeremia, pardon, mtusomee
Yeremia 44.
mstari wa 10, Papa Andrei. Haleluya.
44 mstari wa 10 nasema hivi.
48.
48 na mstari wa 10 nasema hivi:
Haleluya.
Alaaniwe mtu anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Twende polepole. Yeremia ni nabii mmoja wa kweli ndani ya manabii wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii Yeremia, piga baragumu, watu waamuke, wapokee roho. Nabii Yeremia ni nabii mmoja ndani ya manabii wa kweli waliotembea na Mungu. Alipokuwa katika roho wa Mungu anajazwa. Njoo akaanza tamka ile maneno. Anasema nini? Hapa ni Mungu ambaye anayeongea, ni roho wa Mungu anayenena. Anasema nini?
Alaaniwe mtu atakayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe anayezuiza upanga wake kwa kumwanga damu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nabii wa Mungu anaingia katika roho, anazama. Maneno ambayo yanatoka pale ni ya kilo mama. Anasema na alaaniwe mtu anayefanya kazi ya Mungu na nini? Na uzaifu. Ama anayefanya kazi ya Mungu nini? Na buregevu. Maana haiko minjo ndeza kukulaani, haiko pasteur nyuma atakulaani, me atake tuko nafanya kazi ya Mungu na uzaifu. Biko wanakubembeleza, uko nakia kukanisa sio napenda. Na siku haupendi unabakia kwako. Huko unalaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Alaaniwe anayefanya kazi ya Mungu na nini? Na buregevu na udhaifu. Ule mtu analaaniwa. Na ni Bwana wa majeshi ndio anasema. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna watu wengi ambao wanakuwa ndani ya makanisa lakini wanaishi ndani ya laana papa. Sababu gani? Wanafanyaka kazi ya Mungu na udhaifu.
Ni mpaka pastere aseme ndio anaweza fanya, ni mpaka bamubembeleze ndio anaweza imba. Kukuya hata kupanga kazi ya Mungu hapa ni pa mumubembeleze, ulele mtu analaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa ni Bwana wa majeshi ambaye iko nasema, yaani watu weko wanalaaniwa hata kama biko mkanisa, me banaishi na laana juu biko banafanya kazi ya Mungu na uzaifu. Yule sasa tulikuwa tuko natembea mugari na Papa Grace. Nono iko na courage moya hivi. Ya twende tulete ile gari ya kabambi kama sisi tuishamaliza. Unasema twende. Ile saa mimi sikuwa namuona. Nilikuwa tu nanyenyekea, niko nasikia hizi sauti yenyewe iko nasema ndani haiko yeye. Yeye anaweza fikiri ni yeye ndio alikuwa anaongea. Mbele sasa nilikuwa na sentir kama sio yeye mwenye naongea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mimi nikamwambia twende tulete tu direct, na tukaenda tukaleta ile mabio, ile gari ya kabambi, na tukaenda deja leta vyombo na tukarudia hapa na vyombo, na vyombo ndio vile mnaona viko hapa, na tukapanga vyombo na tukatia bidii. Njo watu wenye wanaishi mubaraka, watu ya vile. Mtu mwenye ye kazi ya Mungu haezi choka na haezi leta masababu ye kuvitu ya Mungu. Papa, utaishiwa. Nasema mu garçon kwa courage anaweza kuwa na udhaifu kuwingine. Kuwingine anaweza kuwa me kisha kuwa ya Mungu maana yanje we kubi ya Mungu utona jamaa iko ashapanga anatia kila kitu. Unajiuliza huyu mtu uko natoshe courage wapi? Anajua siri. Anajua kama mtu mwenyewe anafanyia kazi ya Mungu na udhaifu analaaniwaka. Sasa wewe imagine Mungu ndio mwenyewe akulaanie. Sio hata baba yako akulaanie. Umwe mama yako akulaanie. Menye fanya angalisho ulaaniwe na Mungu. Nani mwatatosha ile laana? Maombi itatosha. Juu yeye peke ndio mwenyewe anakulaani. Juu ya nini? Juu uko nafanya kazi yake na udhaifu. Mungu atusamee sana. Mungu atusamee sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unapasa mimi nashangaa sasa, mimi naona mama kule iko na nyangule hii mazabau. Sunone mazabau iko kilo, me mama ananyangulaka hii mazabau papa. Na mimi siku nikamwambia mama, mbona mimi nasikia haya? Mimi unasikia mama iko anasema papa, tutumikie Mungu, tutumikie Mungu. Mungu iko na watu yake. Mungu iko na watu yake Bwana. Mungu iko na watu yake. Siwezi bina nipidi doke ni Mungu tu. Ni batu wenyewe wanajua thamani ya kutumikia Mungu. Ni batu wenyewe wanajua kwa Mungu alibatosha papa. Lakini eske batu mnajua kwa Mungu alibatosha? Kwani tuko narudisha hata macho nyuma, tuangalie mu maisha yenyewe watu walikuwa ndani. Tuangalia foto yako ya hata kenza passé, miaka 15. Angalia hayo. Utajikutana hauna hata sababu moja ya kuleta madhaifu mkazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuta hauna hata masababu moto. Donc utashuka chini uambie Baba merci. Merci papa, nife nini? Merci. Jukisi huko panayo sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Mu miaka 15 mimi sikukuwa na Joas ole garçon wangu pale, sikukuwa naye, sikukuwa na Jesse, sikukuwa na Agnes, sikukuwa na Jolie, sikukuwa na, nilikuwa mimi peke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini aniangalie kwa sasa. Mungu njoo amenipa yote papa. Mungu njoo amekufikisha kwenye huko leo. Juu ya nini unaleta masababu mkazi ya Mungu? Juu ya nini unaweza kosa kanisa unabakia kwako? Unalala siku ya kuja kuomba Mungu. Banadamu, banadamu, banadamu. Tuisha kwa modeli gani? Mtu kona penda atumike depuis lundi, depuis le premier mpaka le 31. Hata kuya kukanisa no kimuito kona muuliza mama anakupe telefone, apenzi hata aongee na mtu. Mwambia tulikiata futa huko.
Ulikuya tafuta huko, haina problème. Itakusaidia nini kupata vitu yote ya ulimwengu, lakini upoteze nafsi yako? Bwana Yesu apewe sifa sana. Juu mtu mwenyewe analaaniwa na kufanya kazi ya Mungu na madhaifu, hana ufalme wa mbingu. Hauwezi enda mfalme wa mbinguni na laana. Hapana, mbinguni ni ya watakatifu. Mbinguni ni watu wanaomheshimu na kumtumikia Mungu kwa kweli na haki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunakamata Deuteronome wala Kumbukumbu la Torati. Msomaji wetu mbona naenda Kumbukumbu la Torati 6:5, kisha tunamaliza. Tunaenda haraka. Kumbukumbu la Torati 6:5. Mwingine tukamatie Mathayo 11:12 na tunamaliza. Batu biko banaishi mulaana juu ya nini? Biko nafanya kazi ya Mungu na masababu. Mathayo 11:12. Batu biko nafanya kazi ya Mungu na nini? Na masababu. Mungu yeye mwenyewe anakupatia ile pumzi, mais uko nafanya masababu na kazi yako unatumika. Juu mvula inanyesha, ah, mimi sitaenda angu tena. Juu kichwa na kuluma, ah, mimi sitaenda angu tena. Haleluya. Ndo napenda ukie mukanisa wetu uikale pale bakuombee. Bafe vitu yote wetu unekala bwana. Donc ni kukuombea. Ni na mtu akwambia tusifu tusifu, unasikia mwingine ah, biko ae inakuwa kunikaza. Si musifu. Juu hizo mtu alikia mukanisa, alikia wapi? Iko na mademo, iko modeli gani? Mukanisa ya Mungu mtu anakuwa directrice mchungaji. Si ulikia ufanya nini mukanisa ya Mungu? Si ubakie kwako, wakie directrice kule. Haleluya. Si wote tunapokuja mbele za Mungu tunanyenyekea. Wa kuinuka ni Mungu tu, wa kupewa sifa ni Mungu tu, mwenye nguvu ni Mungu tu. Ndio alitutosha masetere mawapi anatuleta hapa juu ya sifa zake, juu tumwabudu. Soma mtumishi wa Mungu.
Nasoma kitabu cha Mathayo 11:11.
Anzia hata ku Mathayo ni sawa tu, 11:12 Mathayo. Mwingine atasomea Kumbukumbu na tunamaliza.
11:12 Mathayo.
Ndio.
Na tangu siku tutaanzia 11.
Ndio.
Kwani nawaambia ninyi, katikati ya wao wanaozaliwa na wanawake hakuna mkubwa kupita Yohana Mbatizaji,
Kwani nawaambia ninyi mjakazi. Ndio. Hakuna hai. Yohana alikuwa mkubwa. Ndio.
lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kupita yeye.
Ndio. Okay.
12.
Ndio.
Na tangu siku zile Yohana Mbatizaji hata mbinguni, hata Mbatizaji hata mbinguni ni mkubwa kupita yeye.
Hapana, sina au usome mzuri. Soma mjakazi. Soma. Ndio, 11:12 Mathayo. Ndio. Hata sasa. Hey. Ah! Njoo ile. Haleluya. Asetokea nyakati za Yohana Mbatizaji na hii wakati yetu mpaka hivi. Ni kusema alikuanzaka leo papa. Lakini mnacheza eh? Mama, injili juu tufikie shiba leo. Peko watu walikatwa vichwa. Injili ya Yesu juu tufikie leo. Peko watu walisulubishwa bichwa chini, migulu yulu. Juu tu ya kusimama biko naambia watu muamini Yesu ni Bwana wa mabwana. Mumpatie maisha yenu. Batu bakabakamata bakabasulubisha juu ya Yesu Kristo. Bengine bakabafunga bakabalapide, biko na baua na majiwe juu ya kutaya jina la Yesu. Shi wa Kristo ye masiku simisi weke tuko na kamata kazi ya Mungu na blaki. Bengine balikufa juu ya injili tufikie papa. Haleluya. Anasema hivi mtumishi wa Mungu, tokea nyakati za Yohana Mbatizaji hadi sasa hivi ufalme wa Mungu unapatikana nini mchakazi? Namna gani? Unapatikana kwa nini? Eske inapatikana kwa madhaifu? Inapatikana kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni wasujaa ndio watakaoingia mbinguni.
Alitudanganyaka aseme tutaingia kwa neema. Neema ni usujaa tunayovikwa na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Neema haiko sio unaingia mkanisa wakwamba sisi tusifu huko unabaki unasikia. Tusifu, tutaingia kwa neema. Hakuna kotengea, utaenda kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaingia kwa neema na uko unachelewa kanisa kila siku. Manani banachelewa makazi yao ya mwili kila siku hapa? Nani? Muswede? Si watakufukuza. Hakuna tu kukata, banakufukuza. Huko mfanyakazi gani? Nasema ona huyu. Uko unachelewa chelewa, donc ndio vile kule kumlitoka amheshimie muda. Banakutosha. Papa, watu ya kwanza kuheshimia muda ni huku kwenye tulikuyaka. Na waamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Namna gani watu wenye hawaamini Mungu banaheshimiko na principe ya kuheshimia muda? Shi benye tunasema tunaamini Mungu, hatuheshimie muda ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Tunasema tutaanza ibada 11 na mwingine anakia 12. Eske yule mtu anaheshimia muda wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Tokea wakati wa Yohana papa mpaka saa hizi papa Isaki, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kulamukia kufika kuibada hapa kwa muda ni nguvu, eh? Sherti tunatia nguvu juu tufike hapa. Hasa hizi wakati za mvua papa. Jina la Bwana libarikiwe. Mvua inanyesha, unasema leo ni Jumapili tunaanza ka 11 rosha la Mungu ushajipanga depuis samedi. Unaona gisi ndaenda na gisi ndafika. Ushaandaa koti yako sasa papa Bonane na parapluie. Niliona papa Bonane haiko tu dimanche. Dimanche nyingine tulikuya hapa. Niliona pia anakuya na koti yake na mvule iko na munyeshea. Mimi nikia mugari. Nilimuona papa Bonane mvule kwa munyeshea sema ona watu wanajua Mungu ni nani. Eske mvula ishaua mtu papa? Mvula haiwezi kuua. Unaacha kukuya kukanisa sasa juu mvula ilinyesha. Mungu awasamee sana. Amujua kwa Mungu aliwatosha. Juu hii mahubiri itaenda fasi, tutaiposte ibatu yote bataisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuko mu makambi kule Afrika, baba tupeleke Ulaya, baba tupeleke wapi? Tunasababu kama Ulaya panakuwa neige na neige inakuwa na baridi na ifo tuende kukanisa. Hautaleta masababu pala sio juu baridi iko mingi, mvula iko mingi. Ulikuya huku njoo ya njoo kwabo na vile. Esko utaacha kuya kuabudu Mungu ase juu ya ile maklima iko. Utakuya tu kuabudu Mungu. Amen, mchakazi Jolie. Hey, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu papa Bonane, kwa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tunatia akili shi bote hapa na wachakazi ya Mungu kanisa, tuko tunaingia kila dimanche. Mungu atusaidie tupate lokale tufe tu kazi ya Mungu. Biko nguvu. Tunasomba maestrima biko nguvu. Pengine wachakazi fo bakie kwanza hapa ibana ifo kisha tubataenda kukanisa kukazi. Mebaisha onja kwanza. Kwa hii mambo ya mbinguni baisha onja. Mungu naye aliwahesabu leo. Kisha wanaenda kukazi. Njo batu ya Mungu wanakuwa vile. Hapana juu mimi ndaanza 12h. Amwende tu leo ndalala kwanza juu ndaenda. Ni mwende tu kanisa sitaenda. Uko mzaifu. Wa Mungu kama ataanza 12h, sasa vile mchakazi ya Dolphine anakuya kwanza. Anakia sema baba nilifika, anaandikisha jina mchakazi. Kisha anatoka nenda kukazi. Kula anaenda na baraka zote za Mungu kule kukazi kwenye anaenda. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Tunamalizia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 6:5. Soma mama.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Twende pole pole, twende pole pole. Haleluya. Na weye umupende Bwana Mungu wako. Ama na mie mtu kila mtu umu. Penda Bwana Mungu wako. Umupende namna gani?
kwa moyo wako wote.
Aseme nabidi unampenda Mungu da Esther kwa moyo wako wote. Ndio natumaka Esther iko natoka kule. Me anakuya pale dimanche. Kupenda Mungu kwa moyo wako wote. Jina la Bwana libarikiwe papa. Tuki Mungu njoo namtia priorite. Unapenda Mungu kwa moyo wako wote. Papa Evangelista anasemaka kukuwa na watu ya vile wanachokeshana sana, wanachokesha wengine. Njo watu ya kwanza wataleta mavikwazo humu. Batu ya vile ya kuchokeshana ni batu ya miali, ni batu ya maneno. Kakitu kadogo bataleta maneno, kanisa yote na ala mufuke, batu wanaanza semana, batu wanaanza chukiana, bakritike na kuwa mabwivu, mabusutwa, batu wenye abapende Mungu kwa moyo wao yote. Bwana Yesu atusamee sana.
Amen.
Kwa moyo wetu wote tumpende Bwana Mungu wetu. Aha. Na kwa roho yetu yote tumpende Bwana Mungu wetu. Roho yetu yote, doke upende Mungu 100%. Endelea mjakazi.
Na kwa nguvu zako.
Tunafikia tena pale pale tu tena kutulianzia. Unapatikana kwa nini? Tumpende Bwana Mungu wetu kwa nini zetu zote? Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Tumupende Bwana Mungu wetu kwa nini? Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Mbona wengine wanasema sasa tutaingia kwa neema? Aha, kumbe ile neema ni nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile neema papa ni nguvu. Neema haiko fasili. Neema ni nguvu. Neema njo ilikufa kumuti pale Kalvari. Neema njo ilivalaka uchi. Neema njo ililia kumsalaba. Yote imekwisha. Neema ile. Sasa kama wewe ukamate ile neema kwa nguvu zako, hautaingia mbinguni. Bwana tusamee sana. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na sherti tumpende Bwana Mungu kwa nguvu zetu zote. Na wasujaa ndio watakao urithi ufalme wa mbinguni. Mbinguni ndio maana tunaimbaka masujaa wa imani, masujaa wa imani, wanahubiri injili ya mwisho. Masujaa papa, masujaa wa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako uombe Mungu we na mimi, mwambie Mungu nisaidie leo nifanye sujaa, nisikuwe gisi tena nilikuwaka. Tokea leo nikuwe sujaa, univalishe usujaa, nikuwe kama askari anayekamilika ndani ya hii mapambano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nisifanye kazi ya Mungu na uzaifu juu nisiingie mulaana. Familia yangu isiingie mulaana, mke wangu asiingie mulaana, watoto wangu asiingie mulaana. Mungu nijaze usujaa. Karibu anza omba kwa jina la Yesu. Ah, Yesu Kristo. Baba, hili ni neno ndio litaka lizungumzwe leo na tumelifikisha kadiri ya jinsi ulitaka. Utujaze usujaa, tusimame kuifanya kazi yako kwa nguvu zako Mungu wetu. Ondoa madhaifu ndani yetu, ondoa masababu ndani yetu, tusimame tuungane Bwana kwa kuifanya kazi yako, ili mapepo isituachilie, nguvu za giza ziwe mbali nasi, tutembee kama wasujaa, tutangaze injili kwa nguvu, na wasiokujua wakujue Mungu wa kweli. Haleluya, uhimidiwe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Tutanyamaza kimya sote mali ambapo tuliko, na tutamsihi mchungaji apate kutuombea Mungu. Karibu baba yetu.
Tutaomba Mungu. Baba, neno lako alikuje bure, na wakati unalituma una shabaha, e mtakatifu wa ajabu. Unaona udhaifu, ndiyo maana unatutumia neno kama hili, ituamshe tena, itupatie nguvu, kwa sababu neno lako linasema wenye nguvu ndio wataingia. Haiko bikokota, hapana, benye nguvu, Bakristu shujaa ndio wataingia mbinguni, na wale wenye kupenda usingizi wamekwisha kulaaniwa. Asante kwa neno Baba, tumekula tumeshiba. Asante kwa kutupatia tena nguvu mpya ya kuweza kuendelea kukutumikia, kukufuata, e Mtakatifu. Tunashukuru kwa.
Kupatia mtumishi wako neno. Nafasi palipungukiwa, Mungu, uzidishe tena, uongeze ingine neno,